Hamjambo wanafunzi, karibu tena kwenye somo letu la Kiswahili. Leo hii tunaenda kushughulikia msamiati, na msamiati wa leo ambao tunaenda kushughulikia ni msamiati kuhusu saa. Naam, nadhani wakati wote unapoamka, unapotembea, ama shughuli zote unazozifanya, mara nyingi huwa unatumia saa kujua ni wakati gani. Naam, kwanza kabisa tuanze kwa kujua nini maana ya neno saa. Naam, saa ni chombo cha kupimia wakati. Ni chombo cha kupimia wakati. Kuna zile saa ambazo huvaliwa mikononi kwenye kiwiko cha mkono, kuna zile saa ambazo huwa zinatundikwa kwenye ukuta na kadhalika. Kwa hivyo saa huwa ni nyingi. Naam, kwenye saa huwa kuna mambo muhimu ambayo ni lazima wewe kama mwanafunzi uyajue. Naam, kwenye saa huwa kuna dakika. Dakika ni nini? Naam, tuseme ya kwamba dakika ni sehemu ya saa. Kwenye saa huwa kuna dakika 60. Kwa hivyo huwa tu ni sehemu ya saa, na yafaa uelewe ya kwamba saa moja huwa inatengenezwa na dakika 60. Kwa hivyo unapokuwa na, kwa mfano hii ni saa yako, iwapo kuna huu mkono ambao huwa unaonyesha saa, unapozunguka hivi kuanzia hapa ukazunguka huku kote ukarudi hadi hapa, utakuwa umemaliza dakika 60. Kwa hivyo dakika 60 huwa zinatuundia saa moja. Naam, baada ya pale kuna neno lingine ambayo inafaa ujue, kuna nukta. Naam, nukta huitwa sekunde. Sekunde 60 huwa zinatengeneza dakika moja. Kwa hivyo tunahitaji sekunde 60 ndiposa tuwe na dakika moja. Naam, baada ya pale kuna neno lingine ambayo yafaa uelewe kuhusu saa. Kuna neno robo. Mara nyingi utasikia neno hilo limetumika. Robo ni dakika 15 baada ya saa. Kwa mfano, ninaweza sema dakika 15 baada ya saa moja. Ninapoandika dakika 15 baada ya saa moja, itakuwa ni saa moja na dakika 15. Nikisema saa kumi na robo, itakuwa ni saa kumi na robo, itakuwa ni saa 10 na dakika 15. Kwa hivyo neno robo huwa linatumika kuonyesha kwamba ni dakika 15 baada ya saa. Naam, baada ya pale kuna neno jingine ambalo ni kasorobo. Naam, neno hili kasorobo ni neno linalomaanisha robo saa au bado dakika 15 ndipo saa itimie. Bado dakika 15 ndipo saa itimie. Mfano, nikisema saa mbili kasorobo, saa mbili kasorobo. Nikiandika saa mbili kasorobo itaandikwa hivi. Itakuwa ni saa 1 na dakika 45. Inamaanisha tumesalia na dakika 15 ifike saa ngapi? Hiyo saa 2 ambayo nimeizungumzia. Mfano mwingine labda nikisema saa tatu kasorobo. Saa tatu kasorobo itakuwa ni saa 2 na dakika 45. Inamaanisha tumesalia na dakika 15 ndiposa ifike saa 3 ambayo nimeizungumzia. Naam, kuna hayo ni baadhi tu ya mambo muhimu ambayo yafaa ujue katika saa. Naam, kuna labda neno jingine la mwisho ambalo ni nusu. Wakati mwingine utasikia mtu anasema nusu. Nusu ni dakika 30 baada ya saa. Kwa mfano nikisema saa sita na nusu itakuwa saa 6 na dakika 30.
Naam, wacha nikomee pale. Kuna zoezi ambalo liko pale, ningeomba ulifanye kisha vitabu hivyo vitasahihishwa na mlezi wako au mzazi. Naam, wacha nikomee pale. Muwe na siku njema. Asanteni.